Leo nitafundisha jinsi ya kutengeneza kufanya total katika Microsoft Excel, kutengeneza jumla. Na labda na data zangu hizi nataka niweke jumla yangu hapa. Kuna function inaitwa sum. Function unaweza kaandika hapa sehemu husika ambayo unataka jumla yako ikae au hapa. Kama ni hapa basi utaandika ni sawa sawa na sum, ito function yako hiyo utakayoitumia. Sawa? Utaitumia hiyo, itakuja bracket hapo and then utaandika range kwamba hii data zangu zimeanzia kwenye D4, unaona kwenye D4 imekuja hapa mpaka kwenye D10 imekuja hapa. Kuandika D4 mpaka nukta pacha mpaka kwenye D10. Yani baada ya hapo unafunga bracket, utapiga enter, jumla yako itakuwa imekaa hapo. Kwa jumla zote zimekuja hapo. In case unataka uongeze, labda kuna data zako zilikuwa maybe unataka kufanya kitu kingine hivi, labda you expect kitu zako zitajaa zote hapa, sawa, na hapa chini patakaa jumla. Kwa unaandika jumla yako ndivyo utakavyoamua total yako hapo, and then kaa hapo, you let the function ile ile tu function yako sawa sawa na sum function lf, sorry, utaandika sum na bracket yako imeanza kwenye D4, maybe ije paka ije kwenye D mpaka kwenye D20. Okay, utaandika D4 utapacha D20, D20, utafunga bracket yako hapo, then you press enter. Kwa data yote ambayo utakaandika humu ndani tano, piga enter, itaongezeka hapo. Labda nimeandika 30, piga enter, itaongezeka hapo chini. Tuone hii kwenye hii, njoo kwenye hii spreadsheet ya BAM. Labda unataka uko chuo, uko shuleni, unataka ufanye total, I mean unataka ufanye sum ya hizi issue sasa, ya hizi issue zako hapa, unataka ufanye hayo mambo. Sorry, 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 sorry. Unataka kufanya total zako hapa. Kwa hiyo unachokifanya unataka total ya P paper 1 na paper 2, kwa hiyo itabidi unachokifanya hapa ni kujua tu kwamba zipo kwenye cell gani. Hii paper 1 na paper 2 ipo kwenye E10 F10. Kwa hiyo utakuja kwa total yako kaa hapo, utaandika hiyo formula sawa sawa na sum, utaandika E, okay, E ipo kwenye E10, umeona ni E hapa 10, umeona, alafu na hiyo nyingine ipo kwenye F10, F10, and then utafunga bracket, piga enter. Sum itakuwa imekaa, total itakuwa imekaa. Unataka zikae zote kwenye eneo yako, column yako, utaweka kwenye date hapa, itakuja alama ya kujumlisha, utahold right click, alafu utafanya kushusha chini, utashusha chini mpaka mwisho, alafu unaachia. Kwa hiyo itakuwa imeonekana hivi, total zako zimekaa hapa hivi. Kwa asante, endelea kuwa nasi kwa vipindi vijavyo. This is New Technology TZ.